Mi naitwa Caroline Atieno Dinga, natoka East Ugenya, mahali inaitwa Masiro.
Nairobi umekuja mwaka gani, mama?
Mi nimekaa Nairobi, Nairobi nilikuja 86. Nilikuja Nairobi 86.
Wakati ule ulikuwa msichana kabisa.
Wakati huo nilikuwa msichana.
Hii kazi umeifanya kwa muda gani, mama?
Hii kazi Masai Market hapa niliingia the year 2006. Nilianza na kushona kofia. Sasa bado nashonanga kofia, nashona kwa oda, kama hii ni oda ya mtu, nashona oda za watu zikienda. Sasa kofia ndio imeleta extension hii ya vikapu. Vikapu natoa nyumbani na decorate peke yangu. Sasa kama unaona hii, nikishatoa nyumbani na decorate peke yangu, kishaweka vitu zako hapa. Watu wataki vitu zao zionekane. Sasa ukishaweka vitu unaweka na ndani, alafu unafuruta hii unafunga.
Haya material ambayo unatumia unayatoa wapi? Makindu hayo unayatoa wapi?
Material ya kutengeneza hizi vikapu nanunua.
Wapi?
Nanunua vitenge, nanunua Kariakoo, nanunua zingine Eastleigh.
Na haya makindu yenyewe unayatoa wapi?
Sasa material ya hii inaitwa palm. Hii ni palm. Hii ni basket ya palm hii. Sasa hii inatoa kwetu Siaya. Hizi inatoa kwetu Siaya. Sasa kama hizo teo wengine wanaweka decoration ya nyumba, wengine wanatengeneza mchele hapa. Hizi nanunua hapa tu Nairobi, nauza.
Biashara inakupelekaje? Wateja ni wengi na ni wa Kiafrika ama ni wazungu?
Biashara saa hii iko chini, wazungu si wengi vile, wanakuja kidogo. Biashara ilikuwa nzuri, lakini tangu Gen Z wabomoe Supreme Court yetu, sasa tuko watu hapa kwa barabara, hatujapata nafasi mahali ingine, hatujapewa. Tulipewa Sunken penye wale watoto wanafanyia sketching pale chini. Sasa huko tunauzia Saturday, alafu Sunday tuko hapa kwa barabara juu hapa ndani haijatengenezwa.
Nani alikufunza hii ujuzi? Maana wasichana wa siku hizi si wengi wanajua. Ulijifunza wapi?
Wasichana kujua, wasichana wanataka kujua, lakini hii ni kazi ngumu. Kushona kofia ni kazi ngumu, hataki kukaa. Kushona naye wanataka, lakini kazi ngumu ndio sasa watoto wa siku hizi hawataki. Hii nilijulia tu the year 2006 nikiwa hapa tu Masai Market hapa. Kufundishwa, nilifundishwa na kijana mwingine huko Kisumu, walikuwa nashona nikapenda, wakanifundisha. Sasa hata mimi siku hizi nashona zangu. Nashona nikisupply, kuna order, watu wanafanya order, unashona wanachukua hivyo hivyo tu. Hii watu wanaweka, unaweza weka kwa nyumba uweke vitu zako ndogo ndogo. Wengine ni ile ya flower girls, ile wanawekanga, wanatumia sana sana kwa harusi, ile wanarushianga maua huko juu, wanatumianga hii. Hii pia imetengenezwa na sticks za palm. Hii kofia ni ya watu wote, sana sana wazungu wanapenda hii kubwa ya jua. Hii wanapenda ya jua. Wakienda huko kwao, sasa unajua vile ni kubwa hivi inafunika jua paka huku. Hii watu vaa wote. Wavulana anaweza vaa, lakini wasichana wanapenda sana, wakina mama. Hii kubwa.
Hiyo ikiwa hivyo ni pesa ngapi?
Hii ni 900 hii.
Biashara nzuri.
Hii ni biashara nzuri, inaleta pesa, inanilisha, inalipa nyumba, inafundisha watoto. Hii ni biashara nzuri. Hizi vitu zetu za kitambo ni nzuri, isipokuwa watu wapendi. Watu siku hizi wanawaacha. Ukienda nyumbani watu wataki kushona hizi vikapu, wanataka tu pesa ya haraka haraka, hawataki kazi ngumu. Tunaendanga tunaweza peleka nje. Tuko na nguvu kazi hapa ndani Masai Market, tuko na nguvu kazi, watu wanaenda Uganda, Rwanda, huko nje. Unaweza peleka pali popote tu, lakini mimi sana sana nauza hapa.
Hapo mahali ambapo tunazaa.
Biashara siku hizi imeharibika. Mbeleni ilikuwa nzuri sana, lakini saa hii biashara iko chini, iko chini kabisa.
Unadhania nini kinasababisha?
Sasa ni mingi zile vitu zimesababisha ni mingi, pesa hakuna, watu wanalia hawana pesa. Wale walikuwa wanafanya oda wakikuja siku hizi hawakuji. Wazungu sana sana hawakuji, biashara iko chini. Unaona challenges zile ziko sasa. Unajua sasa vile hizi kikapu mtu anaweza kuja afanye oda, mtu anafanya oda alafu wengine asikuje kuchukua. Unatengeneza wengine hawachukui. Ukiuliza ni kwa nini, anasema pesa bado hakuna huko kwao. Unaona?
Sasa unakaa nazo hapa unauza moja moja tu. Sasa hiyo ndio changamoto sana sana.
Na serikali.
Jina naitwa Peter Mwangi.
Peter Mwangi. Hii kazi ambayo unafanya hii, umeifanya kwa muda upi?
Nimefanya kwa miaka zaidi ya 15.
Nini ambacho morali upi ambao ulikufanya ukaianza kazi hii?
Nimependa art kutoka nikuwe shule, nikuwe mtoto mdogo. Sasa nikaendelea kuchora, sasa mpaka nikaingia kwa biashara ya kuchora.
Kwa hivyo wewe mwenyewe ndio ambao unachora hii.
Nachora zingine na zingine zinachorwa na marafiki zangu.
Mnapataje vision ya hizi picha ambazo mnahitaji kuchora? Mnazipataje?
Hizi tunafikiria na tunachora zile vitu tunaona ziko around kwa hii dunia, zile vitu ziko. Tunachora zile vitu tunaona ziko sawa kwa kila mtu. Watu wanapenda, loko wanapenda, watu wa hapa wanapenda. Sana sana hizi zetu wageni, watu wa kutoka nje ya Kenya ndio makastoma wazuri kwetu.
Na uzuri wa hii kazi ni upi?
Uzuri hii kazi haina stress na inafanya pia una relate na watu vizuri kwa ile njia inafaa.
Kwa hivyo ni sehemu moja ya ajira kwa vijana.
Tuko vijana kadhaa. Tunapata unga hapa, pia familia zetu zinakula hizi art.
Changamoto ambazo mnapatana nazo ni zipi?
Saa zile labda, saa zile kuna hakuna kuna maybe saa zile kuna vita kwa nchini, kuna watalii wanapotea sana sana juu sisi tunategemea watalii sana sana juu art sio watu wengi wana appreciate, lakini watu wa nje they value art.
Oh, hiyo ni mimi ulichora?
Huo ni mimi, hata hii ni mimi.
So ili uchore picha kama ilikubidi uende Masai Turkana ama ulifikiria tu kama?
Saa zingine tunatumia vitabu na saa zingine kutembea kwa Masai, tunaangalia venye wanaishi. Sasa hiyo venye unaona kwa macho unaiweka kwa canvas unachora.
Oh, kwa hivyo inakuhitaji wakati mwingine usafiri ili ukaweze kuona.
Lakini saa zingine pia tunatumia vitabu.
Sasa changamoto zipi ambazo mnapatana nazo kwa hii field?
Saa zile nchi hakuna amani, watalii wanapotea, wanarudi kwao. Na saa zile uchumi iko chini. Unajua hizi art sio kama chakula. Unajua chakula lazima ukule juu uko na njaa. Hii sio lazima mtu anunue. Kwa hivyo hii zinatakanga mtu akona hela yake.